Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na waziri wake wa ulinzi Israel Katz wamethibitisha mashambulizi ya Israeli dhidi ya Syria. Shirika la habari la serikali ya Syria limeripoti mashambulizi ya anga ya Israeli huko Suwaida, mji mkubwa wa Druze kusini mwa Syria. Sasa Netanyahu na waziri wa ulinzi wa Israeli Israel Katz wametoa taarifa ya pamoja kuthibitisha vikosi vya serikali yake vyenye silaha kulenga huko Suwaida kwa madhumuni ya shughuli za serikali dhidi ya Druze. Katika taarifa tofauti, jeshi la Israeli limesema mashambulizi hayo yamefuatia kutambuliwa kwa misafara ikiwemo ni pamoja na wabeba silaha na vifaru vya jeshi la serikali ya Syria kuelekea Suwaida siku ya jana Jumatatu. Wachambuzi wanasema Israeli inaendelea kushambulia Syria ili kukita udhibiti wake zaidi wa miinuko ya Golani ambayo tayari inakaliwa kwa kisingizio cha kuilinda Druze. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Doha, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Katari amelaani mashambulizi ya hivi punde ya Israeli dhidi ya Suwaida nchini Syria. Katari inalaani vitendo vya Israeli vya kutowajibika katika eneo hilo, Ali Ansari amesema na kuongeza kuwa Israeli haiwajibiki usalama wa raia wa Syria. Ni vitendo visivyo na maana na vimethibitisha kuwa hatari sana. Sisi na jumuiya ya kimataifa hatuwezi kukubali kutojali ambako Israeli yenyewe inafurahia. Jumuiya ya kimataifa lazima ichukue hatua kuelekea vitendo vya uchochezi vya Israeli pamoja na kile kinachotokea Gaza. Mazungumzo ya kusitisha mapigano kwa sasa yanaendelea, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Katari amesema, akiongeza kuwa wajumbe wa Israeli na Hamas wote walikuwa katika mji mkuu wa Katari, Doha. Majidi Ali Ansari hakutoa maelezo zaidi na hakusema kama makubaliano yalikuwa karibu kufikiwa. Huko Gaza pia wanajeshi wa Israeli wameharibu mali za Wapalestina katika uvamizi uliofanya kwenye kambi iliyopo Ukingo wa Magharibi inayokaliwa kwa mabavu. Vyanzo vya habari kutoka huko Gaza vimesema kuwa Israeli imeendelea na mashambulizi yake kwenye kambi ya Kalandia kaskazini mwa Jerusalem na kuharibu vibaya mali za Wapalestina. Takriban Wapalestina 32 wanashikiliwa na jeshi la Israeli katika eneo la Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na jeshi la Israeli. Mapema leo asubuhi pia Israeli ilishambulia kwa silaha za anga bonde la Bekaa mashariki mwa Lebanon. Jeshi la Israeli limedai kuwa lilishambulia maeneo ya Hezbollah yanayotumiwa na kundi hilo kwa madhumuni ya mafunzo. Vyanzo vya usalama vya Lebanon vimesema kuwa ndege za Israeli zilifanya mashambulizi zaidi ya 10 katika maeneo kadhaa ya mashariki mapema leo Jumanne. Kufuatia mashambulizi yaliyofanywa na Israeli, timu za afya za shirika la Umoja wa Mataifa nchini humo zimesema kwamba viwango vya utapiamlo huko Gaza vimeongezeka tangu uvamizi wa Israeli ulipoanza. Mkuu wa mawasiliano wa UNRWA Juliette Touma amesema kuwa mtoto mmoja kati ya 10 wa Kipalestina waliopimwa walikuwa na utapiamlo. Mwezi uliopita, taarifa kutoka idara ya lishe iliyotajwa na OCHA ilionyesha kuwa zaidi ya watoto 16,500 walio chini ya umri wa miaka 5 tangu Januari waligunduliwa na kutibiwa utapiamlo mkali huko Gaza. Umoja wa Mataifa umesema tangu Januari kumekuwa na mashambulizi 757 ya walowezi dhidi ya Wapalestina na mali zao, ambayo ni ongezeko la asilimia 13 katika kipindi kama hicho mwaka jana. Takriban Wapalestina 964 wameuawa tangu Oktoba 7, 2023 na wanajeshi wa Israeli pamoja na walowezi katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu, ikiwa ni pamoja na Jerusalem Mashariki inayokaliwa kimabavu. Hii ni Msasa Media.